Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, karibu katika uchanganuzi wa siasa. Rais William Ruto yu taabani baada ya kutumiwa ujumbe mkali ambao umetetemesha ikulu yake. Habari hii imetumwa kwake ikulu. Nani ameituma na inasema nini? Sio mwingine ila tu ni aliyekuwa rais katika chama cha mawakili LSK humu nchini, Nelson Havi. Ni kipi hiki ambacho amesema? Naomba kuweka sauti yake usikize wewe mwenyewe, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua habari hii. Tumsikize Nelson Havi aliyekuwa rais wa chama cha mawakili LSK nchini, Nelson Havi. Tumsikize.
A nation that cannot treat its people, a nation that cannot feed its people, a nation that cannot educate its people, it's a failed nation. And to that extent, I say my friend Dr. William Samoei Ruto has let the people of Kenya down. And I say this objectively and with the greatest love for the president. Now somebody will say, hatuwezi ishi barabara, hatuwezi kula barabara, hatuwezi tibiwa na barabara, hatuwezi elimika na barabara. There's been a failure in the system of education, healthcare. Basic education is a fundamental right given to the people of Kenya because the healthcare system has failed. Go.
Sauti hiyo ni ya Nelson Havi, ametuma ujumbe mbaya kwa Rais William Ruto huku akidai ya kwamba Ruto ni rafiki yake lakini ameleta taifa la Kenya chini haswa kupitia uongozi wake. Hii ni habari mbaya wakati anasema Ruto has let the people of Kenya down in terms of delivery. Yaani hajafanya maendeleo ili kuridhisha wananchi wa taifa la Kenya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Nelson Havi is attacking the current President William Ruto, but politically. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na if you have not subscribed, kama hauja subscribe, kuna kitufe pale chini, wewe ni mgeni, subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Havi anamshambulia Rais William Ruto kwamba serikali yake imeshindwa kufanya kazi? Point number 1, unfulfilled promises. Wakati ama kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Ruto alitoa ahadi nyingi ambazo amekuwa akijaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba amezitimiza zote, lakini kuna zingine ambazo kulingana na Nelson Havi anasema zimeweza kumlemea. Akitumia mfano huku akisema ya kwamba kwa serikali yoyote ambayo imeshindwa kulisha wananchi wa nchi husika, hiyo imeshindwa kazi kama serikali ya Rais William Ruto, kulingana na Nelson Havi, huku akisema ya kwamba serikali ya Ruto imeshindwa kuwalisha Wakenya, imeshindwa kuwasomesha wanafunzi wa Kenya, imeshindwa kuhakikisha ya kwamba kuna dawa za kutosha haswa katika mahospitali ya serikali. Ndio maana anamshambulia Rais William Ruto. Point number 2, kwa nini Havi anamshambulia Ruto? Point number 2, 2027 general elections factor. Kwa sababu kuna uchaguzi ujao mwaka 2027. Nelson Havi alikuwa mwana UDA. I think you saw on Wednesday he decided to join opposition side, to be specific DCP political party, chama ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua. Akaondoka UDA akaingia DCP. Na akiingia DCP hakuna vile atamuunga mkono Rais William Ruto ila tu kumshambulia kutoka upande huu mwingine.
Because in the politics we know that it's all about interest. Utafaidika na nini? Ndio maana sasa akiingia mrengo huu wa upinzani ni kutoa mashambulizi vile tunavyoshuhudia Gachagua anatoa mashambulizi kwa Ruto kila wakati, huku akiapa ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe. He will sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tumsikize Rigathi Gachagua.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua huku akiapa kwa kusema ya kwamba Ruto lazima hatachaguliwa 2027. Kwa hivyo Nelson Havi ameungana katika mrengo huo kuhakikisha ya kwamba ni kutoa mashambulizi ya kisiasa, kwa sababu na hata yeye mwenyewe anakimezea mate kiti cha ubunge katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na haya ndiyo yanaendelea, na mrengo wa upinzani umejipanga kuhakikisha kwamba wanashinda kiti cha urais katika uchaguzi ujao, huku wakiwa na ushirikiano wa pamoja. Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Dr. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na Justin Muturi na viongozi wengine, na hata gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye anaitwa George Natembeya, huku wakisema wanataka kuhakikisha kwamba mabadiliko makubwa yameshuhudiwa katika taifa la Kenya ikiwa watachukua serikali mwaka ujao wa mwaka 2027. Lakini mashambulizi haya yanaendelea kati ya wale ambao wako katika mrengo wa upinzani na wale ambao wako katika mrengo wa serikali Kenya Kwanza, nao pia wanaendelea kurushiana vijembe vya maneno, ni kwa sababu ya uchaguzi ujao, ili kuuza sera za kila mmoja, kuhakikisha kwamba wale ambao wanawachagua viongozi haswa wapiga kura wameamua, wameenda kupiga foleni katika uchaguzi ujao na kuwachagua viongozi wale ambao wanaaminika wataleta maendeleo katika taifa la Kenya. Ndio maana tumeshuhudia hata Rais William Ruto akitembea katika sehemu mbalimbali humu nchini akiwa na mradi wa Nyota kusaidia vijana ambao walikuwa wanaandamana mwaka wa 2024 Gen Z, kuhakikisha kwamba nao pia wamepata mihela za kuanzisha biashara mbalimbali kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. What do you think? Kati ya mrengo wa upinzani ambapo Nelson Havi ameungana na mrengo wa Kenya Kwanza, ni upande upi unaenda kushinda upande mwingine katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button at this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and review the clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a review the clip to watch. Remember to share our content also on WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.